Tumekubaliana hivyo? Oh, okay. Oh. Haya, nĩ muona ona icio na niĩ ndiramenya nĩ egũtũmĩra nderagwo atĩ ndĩhutagio tondũ ici tirĩ ciaikũrũka na gũkũ kĩanda. Naibu wa Rais, Profesa Kindiki, tumekuwa mkua hapa kwetu kwa heshima kubwa sana. Viongozi wengine, CS wetu Kabogo, mtoto wa hapa, vile vile tumekuwa mkua na wageni wote, wabunge wenzangu, wabunge wa serikali gatuzi wale tuko nao hapa, wageni wote wa serikali wote nawatambua, na viongozi wetu wa usalama wote nawatambua, viongozi wa kanisa ambao wametufungulia na maombi, wananchi wenzangu, hamjambo tena. Mnajua sisi tumeongea yetu, kwa hivyo leo sitaongea mengi, nitakuja tu kutamandisha kwa sababu hata muda umeoma. Nishukuru kiongozi wetu Profesa Kithure Kindiki kwa kukubali kushikia mwito wa nyinyi watu wa Ruiru ambao mnahitaji maendeleo. Hamtaki? Hamtaki? Na kama vile viongozi wengi wameongea hapo mbeleni, sisi ambaye mmetuchagua tuwe wawakilishi wenu, mkubali tukae katika zile mizinga ziko na asali, kwa sababu hapo ndio tunaweza saidiana na nyinyi. Na kwa vile hapa kuna mashida mengi, kiongozi wa nchi, naibu wa rais, eneo bunge la Ruiru ni eneo bunge la Ruiru jipya sana. Tumeanza kuwa eneo bunge mwaka 2013. Kwa hivyo sisi tuko na kiu kubwa sana ya maendeleo. Hata nikisema hapa niseme tunataka nini, hatuna nini. Ng'ombe tondu tũrĩithagia cikũinũka itarĩ ndĩrarĩkia. Kwa hivyo sisi tuko na memoranda ile nitakukabidhi wakati ukifika. Mimi unajua uko na ofisi, tumeenda ofisi zote kushika, hata ofisi ya CS Kabogo nimeingia, anajua na anajua mahitaji yako yangu na anajua nini tunataka hasa katika taasisi hii ya kiufundi iko hapa nyuma yangu, ni jipya, iko only 1 year old na haina stakabadhi za watoto wetu kusomea. Hata mijengo hatujamaliza, unaangalia pale unaona. Kwa hivyo umekuja pahali panapofaa kuonyesha sisi tuko na kiu ya maendeleo, na ndio maendeleo yapate kunoga. Hawa watu ambao walisimama na mimi wako na kiu vile vile ya kukaa kwa serikali, na tukipita huo mlengo tutaweza kufikia wale walipata maeneo bunge para mwaka 1964, miaka mingi sana, na wamekuwa wakinyonya serikali. Kwa hivyo nyinyi mko hapa, ndukeherio nĩ mũndũ rũnyondo-inĩ na atũraga ongaga. Na kwa hivyo, na muda umeyoyoma na umesema ofisi yako ni wazi, mũrakenda ndĩkiuge mathĩna maitũ mothe haha, ndĩtigabathiĩ obici kũrĩa ngũmaria njikarĩte thĩ, ndeto cia andũ marũgamanĩte nĩ ihinyaga, ndeto iria ihinyaga nĩ cia andũ maikarĩte, na nĩkĩo mũikarĩte thĩ nĩgetha mũheo nde.
Already one county na bado tutaongeza. Tuko na program ya affordable housing ya kujenga manyumba ya bei nafuu.
Hapa Ruiru Boma kuna manyumba inaendelea. Vile vile tuna program vile vile ya kujengea vijana wetu hostels, kwa sababu hapa TVET hii ya Ruiru hakuna hostel. Watoto wanakaa mbali na shule, wanahitaji tuwajengee hapa ndio wakae karibu na chuo, wasiingie kwa madawa ya kulevya, wasiingie kwa pombe. Na already hii primary school imetupatia eka 3 ambapo tunataka kujenga vijana hostels ya vijana 600 wa hii TTI kwa gharama ya milioni 281. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo la nne ama jambo la tatu la nne ambalo tunaendelea nao ni mambo ya kuongeza nafasi za kazi kwa vijana wetu. Tunajua vijana wengi hawana kazi, vijana wengi hawana matumaini, wengine wamesoma, wengine hata hawajasoma sana, lakini wako na taaluma ya ufundi, wengine wangetaka kufanya kazi hata kwa mikono yao. Na suluhisho ya kazi kwa vijana sio kulalamika. Mimi nimesikia viongozi wengi wanalalamika na wengine walikuwa na nafasi, lakini badala ya kusema ile juhudi hiko ya kusaidia vijana kuongeza nafasi za kazi, tunachochea wengine wetu, tunachochea vijana kuwaweka hamaki, kuwakasirisha na kuwachemsha bila suluhisho. Mimi nataka niseme hivi, mnajua ya kwamba tumejaribu vilivyo. Kabla ya Mheshimiwa Ruto kuwa rais, hatukuwa na wahudumu wa afya wale community health promoters, lakini rais ameajiri hao 107,000 CHPs across Kenya, na hao ndio wanakuja kupima pressure na sukari pale nyumbani door to door. Wanalipwa na Rais William Ruto, na ile equipment wanatumia kupima damu, kupima sukari imenunuliwa na serikali ya William Ruto. Ni njia moja ya kuongeza ajira. Walimu hapo awali kutoka 1963 mpaka 2022 wale walimu wameajiriwa Kenya ni walimu 300,000. William Ruto's government in 2 years and a half, almost 3 years, already tumeajiri 76,000 teachers, and in December another 24,000 teachers, to bring total of primary and secondary school teachers employed by this government to 100,000. Since independence mpaka 2022, 300,000. William Ruto 2022 to 2025, 3 years, he will have employed 100,000. 30% of all the teachers employed since independence will be employed in 3 years. Hiyo ni njia moja ya kupunguza idadi ya walimu ambao hawana kazi. Na kuna wengine wanataka kazi ya kufanya kazi ya kiufundi, kazi ya mikono yao. Hii affordable housing inasaidia kuongeza ajira, kwa sababu hiyo affordable housing na market construction inaajiri vijana. Hiyo Ruiru Boma utakuta kuna watu wanafanya kazi hapo kila siku. Iko engineer, iko architect, iko mtu hapo, mtu ya mkono, iko mtu hapo anafanya kazi, fundi wa mbao, fundi wa mawe. Si kazi ni kazi jameni? Si wera ni wera? Si wera ni wera? Already through the affordable housing program and market construction program across Kenya, vijana 300,000 wamejipatia riziki. Na hii program haisimami kwa sababu inategemea housing fund ambayo it's a fund in perpetuity. So we will have this program going on, na tunataka tuongeze idadi ya vijana ambao wanafanya kazi kama engineers, architects, quantity surveyors, kama fundi, masons, plumbers, electricians, from the current 300,000 young people to 1 million young people employed under the Affordable Housing and Market Construction Program. Tunajenga mahabara za kompyuta ICT Hub kutafutia vijana wetu mambo ya ICT job, kazi mtandaoni. Hata kwa TTI Jitume Lab kama haiko, mheshimiwa uniambie, mimi nitaleta kompyuta 50 ya Jitume Lab ya Technical Institute. Ndio wale vijana Wale vijana ambao wanataka kufanya kazi mtandaoni waingie pale, iko kazi mtandaoni, kazi ya app developer, website designer, transcriber, foreign exchange trading. Bora kijana awe na kompyuta na awe na internet. We create digital jobs. Tunatafuta kazi kwa mtandao, tunatafutia vijana kazi kwa ground kupitia hiyo affordable housing market construction, employment of teachers, employment of CHPs. Vile vile hiyo kazi kwa ground tunatafutia vijana kupitia ile kazi mtaani ilikuwa imesimamishwa miaka ya awali kwa sababu ya ukosefu wa pesa. Rais Ruto amesema kutoka mwezi huu turudishe kazi mtaani, Climate Works, vijana wengi wapate kazi jameni. Wale vijana ambao wangetaka kutafuta kazi nje ya nchi, tuko na program inaitwa Kazi Majuu. Kazi Majuu, ukipata kazi ng'ambo na wewe ni kijana, wewe bado kuzeeka, enda pale, tafuta dola, tuma pesa nyumbani, jengea mzazi, jenga nyumba yako. Bora usiende kuoa huko, uoe msichana wa hapa Ruiru. Ruiru hoye! Alafu kaa after 5 years ukifanya savings ukuje sasa uanze biashara na uendelee na familia. Na wasichana pia msiende kuolewa huko, utafuta kijana wa hapa nyumbani. Tuendelee tusiendelee? Vijana hoi! Hii vijana mnasikia nawatetea. Warembo wasiende kupotea huko. Waende kazi, wa invest, warudi hapa. Tuko na program ya kazi majuu already in 2 years ambaye imesaidia vijana 400,000, 400,000 young people in the last 2.5 years wamejipatia kazi kupitia program ya kazi majuu. Rais Ruto ameagiza shirika la vijana la Youth Enterprise Fund, kama kuna kijana ametafuta kazi ng'ambo na hana pesa ya medical examination, hana pesa ya kutafuta passport, hana pesa ya kununua tiketi ya ndege, Rais amesema huyo kijana apply kwa Youth Enterprise Fund, wampatie relocation grant ya 50,000 ya kulipa passport, medical exam na kulipa tiketi ya ndege, aende ng'ambo badala ya kazi ipotee. Siwera ni wera jameni. Siwera ni wera jameni. Siwera kwa ground ni wera. Kama hiyo ya kazi mtaani, kama hiyo ya affordable housing, kama hiyo ya walimu na CHPs, si hiyo ni kazi kwa ground? Na kazi mtandaoni pia ni kazi, na kazi majuu pia ni kazi. So we are working hard to bring as many programs as possible ya kusupport watu wetu wapate kazi, tupunguze idadi ya vijana ambao hawana kazi katika taifa letu la Kenya. Tuendelee tusiendelee? Ruiru hoi! Tuendelee tusiendelee? Wacha nione wale wanasema tuendelee na hiyo kazi jameni. Vile vile wale vijana ambao ni wafanyabiashara, mama mboga, watu ya saloon, watu ya kinyozi, watu ya bodaboda, tunaanzisha program mpya inaitwa Nyota, ambayo ni kusema National Youth Opportunities Towards Advancement. Hiyo Nyota ni ya kutafuta kuanzia mwaka huu biashara 70 katika kila ward ya Jamhuri ya Kenya ili kuhakikisha kwamba wamepata support ya 50,000 shillings kama grant ya kupanua biashara yao. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Jambo la sita ni mambo ya afya. Mnajua ya kwamba hapo nyuma tumekuwa na mfumo wa NHIF. NHIF haikuwa inakubali wewe ujisajili kwa kuwa na bima ya NHIF kama hauna kazi, kama haujaandikwa, kama hauna biashara. Lakini serikali imesema kila mtu ajisajilishe. Ni haki ya kila mtu kuwa na bima ya afya. Na ndio unaona sasa idadi ya Wakenya ambao wamejiandikisha kwa SHA ambayo ni Taifa Care ni milioni 25, 25 million Kenyans, almost half of the
Aya aya, andũ a Ruiru mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ? Niĩ nyumĩte kũrĩa Kiambu na nĩ ndatũmwo nĩ andũ a Kiambu ndĩmũrehere ngeithi. Nĩ mwaciamũkĩra?
Ũmũthĩ tũkĩte kũnyitĩrĩra mũrata witũ, our brother Kĩng'ara. Niĩ Kĩng'ara ndamũrora ahana ta niĩ, mũndũ mũhoreri, no mũndũ wĩ wĩra mũingĩ mũno. Nĩ ũhoro wa ma? Na nĩndona gũkũ nĩ mũmwendete mũno. Nĩkĩ amũheaga? Nĩkĩ amũheaga? Nĩ mbeca? Nĩ mũkwenda kũheo mbeca? Haya, twakĩrĩkia mũtigo kĩheo. Niĩ ngwendaga kũmwĩra tu tũnyitanĩre, tũnyite bũrũri witũ, mũtũhoere, tũthiĩ na mbere na tũkorwo na kĩndũ gĩtagwo bottom up. Tiguo? Nĩguo tũthiĩ na mbere Kiambu. Ngai wa muoyo amũrathime na nĩngũgeithia mũno andũ a Kiambu. Thengiũ mũno.
Aya, ũcio nĩ Macua. Next twĩna maitũ kuma kũrĩa itũra rĩa Murang'a, Sabina Chege. Karibu sana mama.